Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kamati yetu ambayo tulikuwa tumeiteua kwa ajili ya kufanyia kazi hii kubwa ya kuangalia changamoto zilizopo upande huu wa uwanja wa Benjamin Mkapa, na leo tumepokea rasmi taarifa hii kuhusiana na uwanja na changamoto zilizopo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa kazi ambayo mmefanya. Najua tulikuwa tuna mwakilishi kutoka TANESCO, kutoka TAMESA pamoja na TBA. Na kimsingi hizi ni taasisi ambazo huwa tunafanya nao kazi mara kwa mara. Na tuliona tuchukue kamati ya nje ya wizara ili mje na maoni na mapendekezo. Na maoni haya yote ambayo mmetoa na mapendekezo kwenye taarifa hii, namna gani tunaweza tukaboresha shughuli za uwanja wetu hususan upande wa umeme, haya yote tutayafanyia kazi. Tuchukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuruni sana, na yale maelekezo ambayo tulikuwa tumetoa sisi kama wizara kuhusiana na watumishi wetu, yale maelekezo yanaendelea kusimama kama yalivyo, wakati itifaki zingine tunaendelea nazo, ikiwa ni kwanza kupitia hii ripoti ambayo leo tumeipokea rasmi kuhusu uwanja na hususan kuhusu namna gani tunaweza tukaboresha masuala ya umeme ndani ya uwanja.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.